Zikiwa zimesalia siku mbili pekee kabla mbivu na mbichi kubainika kuhusiana na kile kilichojiri katika duka la Village Market kati ya naibu jaji mkuu Nancy Barasa na bawabu Rebecca Kerubo, hii ikiwa ni siku ya tatu kwa mashahidi kuhojiwa, mmoja baada ya mwingine alionekana kuingia ndani ya chumba hiki kutoa ushahidi. Miongoni mwao wakiwa walinzi wa Village Market, wakuu wa upelelezi akiwemo Peter Mwinde, huku mumewe Barasa Bernard Murara akitoa ushahidi wake. Sababu kuu ni kuona iwapo taarifa ya Kerubo itawiana au itahitalifiana na ile ya mumewe.
Then finally we'll hear Eric Omondi. Eric Omondi is the driver of the Deputy Chief Justice. She is the one who will hear last. With that, we will conclude the listening to the testimonies of witnesses, and then we'll continue tomorrow morning to complete our report.
Inadaiwa kwamba tayari polisi wamewasilisha ripoti yao kwa mwendesha mashtaka mkuu Keriako Tobiko, wakipendekeza naibu jaji mkuu Nancy Barasa kufunguliwa mashtaka matatu, moja likiwa ni lile la kuwa na silaha bila kibali. Huku hayo yakiarifiwa, kamati husika sasa iko mbioni kukamilisha ripoti ambayo wataiwasilisha kwa jaji mkuu siku ya Ijumaa, ambapo hatma ya Nancy Barasa itajulikana, ima atapatikana na hatia au iwapo atapatikana bila ya hatia.
And then the Judicial Service Commission will make a decision on the basis of this evidence. Is the threshold for recommending the appointment of a tribunal reached?
Na sasa hatma yake iko mikononi mwa mashahidi 15 waliotoa ushahidi dhidi yake. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.